Charismatic.
MairaOnlineTV na Maira.com inawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya wa Tanzania wote na Afrika yote kwa ujumla. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka ni 2025. Tumebakiza siku chache sana, kama sio masaa machache, kukaribisha mwaka 2026 na kuuaga mwaka 2025. Kwa pamoja tukiwa kama Watanzania, tuwaombee wale wote ambao wako sasa hivi mahospitalini wanapigania pumzi zao, na wale ambao tayari washatangulia mbele za haki, tuwaombee pumziko la milele. Wakati ukiwa ni mwaka 2000, wakati mwaka 2024 unaelekea ukingoni, anga la burudani tukumbuke tu kuwa lilitikiswa na vifo vya wasanii na watu wenye ushawishi mkubwa zaidi katika nchi hii hapa ya Tanzania. Lakini hii leo MairaOnlineTV kwa kumbukizi tu inakuletea wale wasanii ambao walitutoka dunia katika mwaka huu hapa 2024 na kuacha gumzo kubwa sana katika tasnia ya burudani. Hapa nazungumzia tasnia upande wa habari, lakini pia tasnia upande wa Bongo Movie. Watu wenye ushawishi mkubwa sana walituaga na waliaga dunia kwa kipindi hichi hapa cha mwaka 2024. Mulochi Storch, nyota wa muziki wa dansi nchini Malu Storch alifariki dunia usiku wa Aprili 7 baada ya kuanguka ghafla jukwani katika ukumbi wa Target uliopo Mbezi Beach, Dar es Salaam, wakati akiimba pamoja na bendi iliyokuwa akifanya nayo kazi FM Academia. Enzi za uhai wake, Malu Storch alikuwa mmoja kati ya wanamuziki ambao walichangia umaarufu wa bendi za FM Academia, Storm Musica na Storm Mayaska kutokana na umahiri wake wa kuimba na sauti nzuri aliyokuwa nayo. Mwanamuziki huyo alizitendea haki nyimbo kama Prison maarufu Chozi la Mnyonge wakati akiwa FC Academia mwanzoni mwa mwaka 2000 na Binadamu wa Jelajela Original. Alikuwa na nyota mwingine Mkongomani hayati Ndanda Kosovo. Kiachana na huyo, tunakuja kwenye tasnia ya Bongo Movie. Mwanadada alikuwa anajulikana kwa jina la Grace Mapunda. Grace Mapunda maarufu Tesa alifariki Novemba 2, 2024 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam kwa maradhi ya nimonia. Enzi za uhai wake, Grace alikuwa mwigizaji wa filamu mbalimbali hapa nchini na alisifika kwa uwezo mkubwa wa kuigiza kwa hisia kutokana na kuwa makini katika kuwakilisha uhusika uliokuwa nao. Nyota huyo alijipatia umaarufu zaidi kupitia tamthilia ya Huba, filamu iliyomtambulisha kwa Tanzania inaitwa Fake Smile ambayo alifanya na hayati Steven Kanumba. Zingine alizoingiza nazo ni Laana na Saba, Long Richness na nyingine nyingi sana. Lakini tukiachana na tasnia hiyo ya Bongo Movie, tunaingia kwenye tasnia ya muziki ambapo tunakutana na mzee wetu Kenki, mzee wa kitambaa cheupe, mwanamuziki mkongwe wa muziki wa dansi Boniface Kikumbi maarufu kama King Kiki alifariki dunia usiku wa kuamkia Novemba 15, 2024 nyumbani kwake kwa maradhi ya saratani ya ini. Enzi za uhai wake alikuwa mtunzi na mwimbaji, mpangaji muziki na mwenye ujuzi wa ujasiriamali wa kimuziki. Alianzisha King KOO katikati ya miaka 1980 akitunga na kuimba vibao vingi vilivyokuwa gumzo miongoni mwa wapenzi wa muziki wa dance. Baadhi ya vibao vilivyompa umaarufu ni pamoja na Nimepigwa Ngwala, Christmas, Boni Ane, Kasongo, Yoka Matea na Babati Bokili Kiemba akiwa na Makenzi Duzaile ya Kamanyola bila jasho, mwaka wa watoto, Mimi Msafiri, Haruna Kaka, Ni Kweli, Christmas, Noele Mama Kabidi akiwa na Safari Sound iliyokuwa na miondoko maarufu ya Masantula, ngoma ya Mpwita.
Salamule, Kitoto cha Anza, Tambaa, Dodoma Kapitale, Kimbwangele na nyingine nyingi, akiwa King K Double O ya ambayo sasa na kilichofahamika sana kwa sasa ni Kitambaa Cheupe. Tuachane na wa tasnia ya muziki sasa, tunaingia kwenye tasnia ya Bongo Movie, lakini pia ni tasnia ya uchekeshaji. Mchekeshaji mkongwe Mzee Yusuf Kaimu maarufu kwa jina la Mzee Pembe alifariki dunia Oktoba 20 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam baada ya kuugua. Enzi za uhai wake, Pembe alipata umaarufu mkubwa kupitia filamu za vichekesho, lakini katika safari yake sanaa ilianza kucheza ngoma kwenye majukwaa miaka 1970. Mwaka 1981 aliingia rasmi kwenye uchekeshaji na baadhi ya kazi zake alizowahi kuzifanya ni Papala, Sanda, Utani, Vituko vya Pembe na Senga na nyingine nyingi zaidi. Tukiachana kwenye Bongo Movie, tunaingia kwenye tasnia ya utangazaji. Hapa tunakutana na mwanadada ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa sana, Dida Shaibu, mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha kituo cha Wasafi FM. Dida Shaibu alifariki dunia Oktoba 4 kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya kuugua. Enzi za uhai wake, Dida alikuwa mtangazaji maarufu wa redio nchini. Alianza safari yake ya utangazaji katika kituo cha Radio Times FM ambako alipata umaarufu kupitia kipindi cha taarabu cha Mitikisiko ya Pwani na baadaye alijiunga na Wasafi FM. Tukitoka kwa Dida, tasnia hiyo ya habari, lakini tunaingia katika tasnia nyingine ya muziki. Ni Khalfani Kalmandro, mwongozaji na mtayarishaji wa video za muziki vichupa nchini. Khalfani Kalmandro alifariki dunia Mei 5 katika taasisi ya tiba ya mifupa na ubongo Muhimbili Moi, Dar es Salaam. Khalfani alijipatia maarufu kwa kuongoza video za wasanii kama Aslay, Navy Kenzo, Christian Bella, Baby Madaha, Chin Beans na Shilole na pamoja na Lina na wengine kibao. Naye tutamkumbuka kwa kila ambacho alikuwa akifanya katika enzi zake. Lakini pia tukiachana na tasnia hiyo hapo ya muziki, tunaingia kwenye tasnia pia ya habari. Hapa tunakutana na kaka yetu Gardner G Habash, mtangazaji maarufu wa kituo cha Clouds FM. Gardner G Habash alifariki dunia Aprili 20 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Gardner alikuwa ni miongoni mwa watangazaji wenye majina makubwa nchini na waliofanya vizuri kupitia Times FM na Clouds FM. Aling'ara zaidi kupitia show za Jahazi na hata Clouds FM Top 20 miaka 2010, na hadi anafariki dunia alikuwa mtangazaji wa kipindi cha Jahazi. Lakini tukiachana na hayo ya kwenye ishu ya utangazaji, tunaingia kwenye ishu ya muziki. Tunakutana hapa na Mandojo, msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Joseph Francis aka Mandojo. Yeye alifariki dunia asubuhi ya Agasti 11, 2024 mjini Dodoma. Mandojo anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na watu wasiojulikana kwa kutuhumiwa kuwa alikuwa ni mwizi katika uzio wa kanisa moja eneo la Zunguni B. Enzi za uhai wake akiwa ni rafiki yake Domokaya walitamba na staili yao ya kuimba wakipiga gitaa ambayo iliteka muziki wa Bongo Flava mwanzoni mwa miaka 2000. Wimbo Nikupe Nini uliofanya na Domokaya unaendelea kufanya vizuri hadi sasa, na Wanokanok walioshirikiana Lady Jaydee pamoja na Domokaya. Lakini tukiachana na upande huo wa muziki, tunaingia kwenye upande wa Bongo Movie. Hapa tunakutana na Fredi Kiluswa. Mwigizaji wa Bongo Movie Fredi Kiluswa alifariki dunia Novemba 16, 2024 wakati akipatiwa matibabu kwenye hospitali ya rufaa Mloganzila. Fredi alifariki kwa maradhi ya moyo, na enzi za uhai wake aliwahi kuigiza tamthilia nyingi zikiwemo ya Lawama Mezani Ya mapenzi inayoendelea kuonyeshwa hadi sasa. Hiyo ndio listi ya watu ambao walikuwa wana ushawishi mkubwa sana katika tasnia ya burudani nchini Tanzania kwa mwaka huu 2024. Ndio miongoni mwa mastaa ambao walituacha na wakaacha gumzo kubwa sana, kila mmoja akitafakari lake jinsi alivyokuwa ameondoka na namna jinsi kwa staili yake aliyokuwa ameondoka nayo. Kiukweli katika wasanii wote ambao nimekutajia hapo, hakuna msanii ambao aliumwa kwa muda mrefu kiasi cha kusema kwamba hakuna mtu ambao alishtuka. Watu waliumwa kwa ghafla sana. Wapo walioumwa kwa siku moja, wapo walioumwa kwa siku mbili na tayari wakawa wameaga dunia. Kwa hiyo kiukweli 2024 ilikuwa ni pigo kubwa sana katika tasnia ya burudani nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi Mungu mwenyewe ndio anayejua, na yeye ndio anayetoa na yeye ndio anayechukua. Jina lake lihimidiwe siku zote, kazi ya Mungu haina makosa. Kwa pamoja tu tuwaombee kila la heri, wawe na pumziko la amani na wa kiukweli ni maumivu, lakini no way out wazungu wanasema, lakini kikubwa zaidi ni tuwaombee tu pumziko la milele. Hii ni Maira Online TV. Unachotakiwa kufanya chini ya hii video, na kuna neno limeandikwa subscribe, unaweza ukalibonyeza neno subscribe na kisha uka turn on notification ile ya mbele pale ambayo ina kialama cha kengele. Kufanya hivyo maana yake utakuwa wa kwanza kupata notification na kuhabarika tunapokuwa tunatoa habari muda na wakati wowote tunapokuwa tunaiupload, basi moja kwa moja wewe utakuwa wa kwanza kupata notification ama ujumbe utakaokupa wewe alert kuwa tayari sasa Maira Online TV imeupload video mpya.